Nataka nizungumzie kisima.
Ndio.
Nataka nizungumzie kisima, lakini pia Alhamisi nilizungumzia kidogo kuhusu kisima na nikasema kuna visima, kuna kisima, lakini ni kisima cha namna gani nataka kuongelea leo.
Yes.
Nataka kuongelea kisima ambacho hakizungumzwi sana. Yaani watu ni rahisi kuzungumzia maji, kutumia maji na kuyaweka kwenye mfumo wa maisha, lakini wamekisahau kisima ambacho kinatunza maji na kinatoa maji.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hasa kwenye namna ambavyo nataka niseme au nitoe maelekezo ni kuirudisha ile thamani ya kila kisima.
Ndio.
Thamani ya kisima kikiwepo maji tunasema ni baraka, lakini kisima kinatoa nini?
Ndio. Ndio.
Baraka.
Baraka.
Kwa hiyo ni rahisi mtu ukawa mpambe wa mtu aliyefanikiwa kwa sababu ana gari, ana majumba mazuri, wewe ukawa mpambe wake na ukawa unaweka kauzibe wengine wasimfikie, hata kama ni ndugu yako, unajitambulisha kila mahali, mimi huyu ni ndugu yangu, tunatoka damu moja, yani unajivunia, lakini wewe una kitu, yeye ana kitu. Unakuwa wewe unakuwa mpambe wa mtu aliyebarikiwa, lakini hauwi mpambe wa yule anayetoa baraka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani maana yangu ni kwamba sasa hivi sisi tuanze kukiangalia kisima ambacho kama kuna maji yanazungumzwa ya uzima hayawezi kuisha kwenye kile kisima.
Ndio. Mm. Yes.
Kama kuna baraka haziwezi kuisha. Yaani uwe miongoni mwa kisima, uwe miongoni mwa watu wanaoweza kutoa baraka.
Amen.
Yaani usiwe tu miongoni mwa waliobarikiwa, hapana. Ni nzuri sana kuonekana na wewe umebarikiwa, lakini uwe miongoni mwa wanaotoa nini? Baraka.
Baraka.
Sasa kisima kinatoa baraka.
Ndio.
Wakati ule Mungu anamuita Ibrahimu, alimwambia nichimbie visima kwa sababu nimekubariki mifugo na maji yote unayoona yanapita yako kwenye ardhi za watu wengine, lakini hapa nipo kufikisha, chimba visima.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Ibrahimu, kwa sababu kwenye Mwanzo 12 alikuwa ameahidiwa baraka, akaambiwa kwamba ukitoka kwenye familia yenu ukaenda nchi nyingine ya ugeni, kama wewe pengine umetoka Iringa, umetoka Njombe, umetoka Ukerewe, umetoka popote, alafu ukajikuta umedondoka Dar es Salaam. Asa ni mission ya Mungu pia, kwa sababu Mungu kuna watu amewahamisha kwenye vijiji vyao vidogo vina watu 300, alafu anakuleta kwenye jiji ambalo lina watu milioni 3.
Yes. Yes. Yes.
Amekusudia nini Mungu ukae katikati ya watu milioni 3 na ulikozaliwa pana watu 400?
Mm. Mm.
Manake kuna mission.
Ndio.
Tusiangalie habari ya maisha kuharibika, tusiangalie habari ya ukoo wako kuwa duni.
Mm. Kabisa.
Tuangalie kwa nini Mungu amekuleta jiji hili, alafu una eneo angalau unahesabu miguu 20 na wewe uko katikati ya watu wale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pana mission. Haleluya.
Amen.
Tukielewa hii, kuna mahali tutaenda na kwenda na kwenda, alafu tutakuwa na ujasiri wa kuendelea kugrow, yani kukua.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani haijalishi mazingira yakoje, haijalishi bado wewe unaishi ghetto au unaishi kwa rafiki, lakini huu muda tutazungumzia kisima kwa sababu Mungu akamwambia nijengee kisima.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Ibrahimu akaanza kujenga visima akifikiri yeye atatoa tu maji, kumbe anajenga ili ile mifugo hata siku anaenda kumtolea Bwana sadaka, apeleke mifugo ambayo haijakondeana, apeleke ng'ombe aliyenona, apeleke kondoo ambaye amenenepa. Kwa nini kondoo ambaye amenenepa? Kwa sababu Mungu hapendi vitu vinyonge. Sasa wewe ukiwa kisima utahama level ya kumtolea Mungu sadaka ya buku. Ile ukiwa mbarikiwa utalimit, kwa sababu kanuni ya dunia ni kuzitafuta fedha na kuzichukua, alafu unaziproduce zikae hapo uzione.
Mm.
Lakini kanuni ya Mungu ni wewe kuzitafuta fedha alafu uzitoe, alafu kwako zijae.
Mm.
Kanuni ya Mungu na dunia ni tofauti.
Amen.
Waliosoma mambo ya uchumi wanaelekezwa mahesabu, namna ya kutunza fedha, namna ya kuiguide isiharibike, isiishe, isifanye hivi. Ni kanuni ya dunia. Lakini kanuni ya Mungu anataka fedha inavyokuja ndivyo itoke.
Amen.
Na inavyotoka ndivyo wewe unavyobarikiwa.
Amen.
Ndio maana nikasema Mungu akikuamini wewe anawekeza kwako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo Ibrahimu akachimba kisima cha kwanza, walikuwepo Wafilisti pale na ni nchi yao. Alafu wale Wafilisti walivyoona amechimba kisima, na kulikuwa kuna visima vingine, lakini wote wakawa wanakimbia kwenye kisima cha Ibrahimu.
Yes.
Na wao ni wenyeji, wana maeneo makubwa, wangechimba visima vizuri vya kisasa, serikali yao ingeweza kufanya kitu kizuri zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo unaona yeye Ibrahimu akakomaa, ameshaambiwa na Mungu wake, Bwana chimba kisima hapa. Akajaribu kuchimba kisima hicho. Alipomaliza kuchimba kisima akakiita Sitna. Alipokiita Sitna akaweka, akaona sasa wanakimbia mifugo inavuruga pale, akachimba kingine cha pili na chenyewe tena akakiita Eseki. Amechimba kisima kingine akakiita Rebothi. Yaani akaweka visima kama vitatu, akaanza kutenga, hiki hapa tutatumia maji yake sisi wote hapa, lakini hiki tutanywesha mifugo, hiki kitakuwa hivi na hivi. Hasa kwa sababu alikuwa nchi ya Ufilisti, watu wakaona kama Ibrahimu ng'ombe wake wananenepa sana. Walisahau kama Ibrahimu amewekwa sehemu ya kutoa nini? Baraka.
Baraka.
Wakaona mifugo yake inanenepa, ikipishana na mifugo ya wengine, mingine imekondeana, lakini ya Ibrahimu inanenepa. Wakagundua inawezekana siri iko kwenye visima.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaona siri inaweza kuwa iko kwenye nini? Kwenye visima.
Visima.
Ndio unaona sasa wakaanza kama harakati, akamuita mfalme Abimeleki. Abimeleki akawa kama anamwambia hivi visima bwana viko namna fulani na nini, lakini okay, viwekewe tu utaratibu. Abimeleki alikuwa ni mfalme. Ghafla vile visima msongamano ukawa mkubwa, watu wakaanza kuvigombania, vikaleta fujo kubwa. Abimeleki akaamuru vile visima vifukiwe, warudi kwenye mfumo wa kawaida. Yaani wafalme wa Filisti wakafukia visima vya mtoa baraka. Mimi sijui ulikuwa na wadhifa gani kwenye shirika fulani, kwenye kampuni fulani, pengine juhudi yako au na baraka ambazo Mungu aliachilia ndio zilianza kusababisha tu wewe uanze kuchukiwa na mtu.
Yes.
Sio kila anayechukiwa ana roho mbaya.
Kabisa.
Amen. Kuna mwingine anachukiwa kwa sababu ya matokeo.
Amen.
Yaani kuna watu wanataka wakuonage kiwango fulani. Ukianza kuzidi hicho kiwango ni shida. Hamnielewi, ndio maana mnaniangalia kwa huruma. Kuna watu wamekuchorea mpaka wamekuwekea kwenye ulimwengu wao, wanataka wewe uwe mwisho hapa, Mungu uwe mwisho hapa. Hata ukinenepa nenepa wanaona ni shida. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Yaani pengine wewe saa hii hujaviona vita. Wewe subiri uone Mungu akufanye wewe kuwa kisima. Uanze kutoa baraka. Unapita kwa jirani, unashusha kilo 2 za mchele na unaona akusalimiagi kwa kuchangamkia. Lakini wewe unasikia ndani yako ubariki.
Yes.
Unapita sehemu umeme umezimika, unawaambia jamani, itakuwa ni luku imeisha, chukueni 20,000 hiyo.
Amen.
Wanaanza kustuka kwamba huyu jirani ni kisima.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Lakini pamekuwa na siri kubwa kwenye visima.
Ndio.
Kuna mahali Ibrahimu amechimba hivyo wakavifukia, alafu Ibrahimu Mungu alipomchukua akaibuka Isaka. Isaka naye akaenda mji ule ule, akasema navifukua hivi visima, akavifukua.
Amina. Yes.
Akafukua kisima cha kwanza, akafukua na cha pili, akafukua na cha tatu. Ikawa ugomvi mkubwa, Wafilisti wakaamua tena kuvifukia.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yakobo naye hivyo hivyo akaendelea naye alipochukua ile neema ya Mungu ya baraka, ili naye aendelee kufanyika baraka, asipoteze wingu la familia. Na yeye akaamua kusimamia visima, na yeye akachimbua visima.
Amen. Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amechimbua vile visima, na kile kimoja ambacho sasa Biblia inasema kwamba hakikugombaniwa, kwa sababu visima vile vya Ibrahimu, kile Sitna kiligombaniwa sana, Eseki kiligombaniwa, lakini walivyochimba cha tatu wakakiita Rebohothi, maana yake hiki ni salama.
Ndio. Amen.
Yakobo anakuja amekuta kisima cha Rebohothi kiko katikati ya Wasamaria.
Yes.
Soma kitabu cha Yohana utakuta Yesu anakutana na dada mmoja Msamaria, wanaanza malumbano. Yesu alifika sehemu, Biblia inasema akachoka, alafu akaketi kwenye kile kisima.
Yes.
Alipoketi kwenye kile kisima Yesu, Alafu akawa yuko pale, jua limewaka kali, amezunguka huku na kule, alafu ghafla wanafunzi wake wakawa wamesikia kama hivi njaa, akamwambia basi nendeni mtaani pale, pandeni, kuna senta hapo juu juu.
Mm.
Sasa Yesu akakaa kwenye kile kisima. Ghafla binti mmoja Msamaria anakuja kuteka maji.
Mm.
Anakuja pale kuteka maji. Akamkuta Yesu yuko pale. Sasa kwa kuwa Yesu alikaa hana chombo chochote, binti ana vyombo vya kuteka maji.
Yes.
Akamwambia naomba maji na mimi unipe maji ninywe. Yule dada akasema, ninavyokuona kwa rangi, nywele zako na nini, wewe ni Mwebrania, mimi ni Msamaria.
Mm. Kabisa.
Sheria ya nchi hii hatuchangii vyombo.
Mm.
Yesu akamwambia, ungejua
Ndio.
huyu anayekuomba wewe maji, yeye anayo maji ya uzima.
Mm. Yes.
Yeye manake ndiyo mwenye kisima.
Amina.
Wewe unachota haya ambayo kesho unasikia kiu, lakini huyu anayekuomba leo.
Tena. Mm.
Dada akamuuliza, wewe ni wa thamani kuliko baba yetu Yakobo ambaye ndo alikisimamia kimeendelea kuwepo? Yesu akamwambia, nataka nikwambie haya ninayotaka kukwambia saa hii sistahili kukwambia peke yako.
Mm. Yes.
Nenda kaniletee mumeo, kuwe na masikio manne, pengine utanielewa.
Mm. Amen.
Wakati dada anaanza kushangaa, yani kalete tena mme wangu. Akamwambia mimi sina mme. Yesu akamwambia ni kweli, hata yule uliyeamka naye leo mliyepatana jana, huyo alikuwa ni watano kwa listi ya wiki hii moja, na yeye naye ameondoka, hata rudi, sio mmeo.
Mm. Mm. Kabisa. Yeah.
Dada akastuka akamuuliza, kwani wewe ndo tuliyesikia kwamba ni nabii atatokea Kristo?
Mm.
Yesu akamwambia ndo mimi hapa. Pigia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Dada akakimbia mjini. Wanafunzi nao wanarudi na mikate, wanamuona Yesu ana dada mmoja, wako wawili tu, alafu dada anakurupuka kukimbia.
Mm.
Ingekuwa ni leo Bongo hapa. Yaani wanafunzi wanarudi na mikate ya gata, wamekaribia hatua 10, wanaona Yesu ametulia na dada, alafu dada anatoka nduki kwenda mjini.
Yes.
Halo.
Amen.
Anafika kule, dada anamwambia, jamani, nilichokiona taifa hili haijawahi tokea.
Mm. Kabisa.
Yule mtu muhimu tuliyeahidiwa na manabii atatokea. Mimi nimekutana naye live.
Live.
Kanieleza mambo yangu yote bila chenga.
Yote.
Ndio akamwambia yuko wapi? Akasema yuko kwenye kisima cha Yakobo. Twendeni. Watu wakakurupuka. Wako pale, hicho ndo kilisaidia wanafunzi kujua bwana wao hajatenda dhambi.
Kabisa.
Maana vigeregere vilivyoshuka na ule umati vilikuwa vinaeleza kwamba mtoaji wa kisima, mmiliki wa kisima leo yuko mjini.
Amen. Amen.
Maombi yangu na dua, maisha yako yakabadilike, uwe sehemu ya kisima katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amen.
Kwa hiyo tunaweza tukaona mambo mengi kuhusu kisima, lakini utajaribu kuona hata kwenye kitabu kile cha Mwanzo huko, unaona Isaka wakati Ibrahimu anamtuma mfanyakazi wake mzee yule mtu mzima akamchukulie mwanaye mke.
Ndio.
Kabla hajakifikia na anaona hakuna watu, akamwambia Mungu, nilichotumwa na bwana wangu Ibrahimu, kwa kuwa agano lake yeye vyanzo vyake ni kisima.
Yes.
Nisikilize vizuri. Jamaa mfanyakazi anasema ni nilichoagizwa huku ninapoelekea, kwa kuwa sisi kisima ni sehemu ya agano la baba yangu ambaye ninamtumikia.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Yes.
Binti nitakayemkuta hapo kwa kiu hii na hawa ngamia wangu waliochoka, nikamuita nikamuomba anipe maji ya kunywa mimi na kunywesha ngamia wangu, huyo ndo itakuwa alama atakayeolewa na mtoto wa baba yangu Ibrahim.
Mm. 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 Ndio. Amen.
Sijui mnaelewa ninachosema?
Yes.
Mnaelewa vizuri?
Vizuri.
Kisima.
Yes.
Sijui unaelewa kwamba Sara alifika kwa ishara tu alivyoambiwa, hawajuani na yule baba, akawa mnyenyekevu kuchota maji na kunywesha ngamia wote wa yule baba. Yule baba anashangaa tu, anasema kumbe Isaka mkewe ndio huyu.
Mm. Yes.
Wakati mwingine ishara inamata.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anachota maji, ananywesha ngamia, amempa na huyu baba. Anamaliza lile zoezi, anakwenda kubeba mtungi wake. Mzee anamuuliza, oh, unatokea mji gani? Anasema natokea mji fulani.
Mm.
Kumbe ndo ule ule ambako yeye anaenda.
Yes.
Unawafahamu wenye mji huo? Akasema mimi ni mzaliwa. Akamwambia karibu kwetu, wakaambatana.
Ndipo alipopatikana Rebeka kwenye kisima.
Amen.
Lakini the same Yakobo, kama utaelewa, Yakobo na yeye anahangaika, ameweka agano na Mungu.
Ndio.
Oh, ukinisafirisha salama, Mwanzo 30, nikafika eneo fulani na nikafika nikaanza kufanikiwa kiuchumi, kimaisha, ili jiwe naliacha hapa, ndipo akaweka agano. Anafika katika ule mji, binti wa kwanza alimkuta kisimani.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Na hii ikupe picha kuona hata vijijini tunakotoka.
Amen.
Kwa baba pengine katika mji mzima unaweza ukakuta kwa siku wa baba labda wawili tu wamefika kwenye kisima, lakini watekaji wa maji haswa ni wadada au wamama.
Ndio. Yes.
Sijui mnanielewa vizuri.
Yeah.
Kisima kinamhusu mwanamke.
Kabisa.
Nitakupa andiko kwenye kitabu cha Methali sura ya 15, sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 19.
Ndio.
Utaona vituko vilivyoko pale. Suleimani anatoboa siri kwamba hakuna kisima zaidi ya mke.
Ndio. Kabisa.
Maana anasema ukimpata unachota kila kitu hapo, na wewe unajua unavyochota pale.
Kabisa. Yes. Hey.
Inaweza ikawa ni ngumu kunielewa.
Methali.
Wewe ambaye uchoti una kisima.
Yeah. Methali 5:15.
Unaweza ukasoma, japo nilikuwa sijaridhia, nilikuwa bado natoa lecture tu hapa.
Eti.
Wasomee kwa sababu wana kiu ya kusikia.
Kabisa. Unywe maji ya birika lako mwenyewe.
Anasema sasa wewe mwanaume, labda tuchukulie ni mzee Veda sasa, alafu kwa mama Veda.
Ehe. Ndiyo.
Anasema unywe maji ya birika lako mwenyewe.
Mwenyewe.
Yaani msichangie na mtu mshezi yoyote.
Kabisa. Na maji ya chemichemi yako ya kutoshe,
Na maji hayo hayo ya hiyo chemchemu ya hicho kisima cha huyo ya kutoshe, usianze kupepesa macho mahali pengine.
na maji yenye kububujika katika kisima chako.
Na mpigie Yesu tena makofi. Na maji yanayobubujika kwenye kile kisima ya kutoshe, uache uroho.
Amen. Kabisa. Je, chemichemi zako zitawanyike mbali?
Alafu anakuuliza, je, swali, uko tayari chemchemi zako ziende na kwa wengine? Maana yake hapana.
Haiwezekani.
Mzee Mushi huwezi kukubali.
Kabisa.
Mtapigana mpaka ufe.
Kabisa. Na mito ya maji katika njia kuu yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe.
Ndio. Yawe yako mwenyewe peke yako, wala hata wageni wasishare. Ndio maana wakati mwingine kama unajua Israeli walikuwa na tabia, wanasema mtu akifunga ndoa leo akae ndani mwaka mzima,
Ndiyo.
kwa sababu wanajua kuna raha. Alafu kama hivi nyinyi mmetoka honeymoon, alafu wageni kibao, inaharibu sana utaratibu.
Kabisa.
Wageni kibao, yani nyie ni wabichi, ndio mmetoka tu wao, inatakiwa vurugu zao ziishie ukumbini na kwenye kukabidhiana zawadi, alafu wawaache huru, kwa sababu hicho ni kisima chako.
Na kabisa. Huru. Kabisa.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa.
Amina, amina.
Sio wengine wamekosa pakula, wanajua hii ndoa ni mpya, tutakuta wamekaanga na mayai. Yaani wageni hawaishi pale. Timua. Timua.
Kabisa.
Timua mara moja.
Amen.
Mbaki wenyewe, mkaliliane sura mtu na mtu, mtu na mwenzie.
Mtu kwa mtu. Anaendelea.
Alafu anasemaje?
Chemchemi yako ibarikiwe.
Sasa na hapo ndo anaanza kumwaga sera, anasema chemi chemi yako, hiki kisima chako sasa kibarikiwe.
Ibarikiwe. Kabisa. Nawe umfurahie mke wa ujana wako.
Tukomee hapo tu, mimi nitashift kwa sababu
Inatosha.
sina muda mrefu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pointi yangu ni kisima, sema amina.
Amen.
Mahali baraka zinapotokea. Na ndio unaona kuna lugha nyingi sana.
Amen.
Yaani ukiwa na mke alafu akasimama vizuri kwenye nafasi yake, alafu na wewe ukawajibika vizuri, yaani kuna baraka zinapita kwa mkeo kuja kwako.
Ndiyo. Amen.
Jukumu lolote unalolifanya ujue kuna chanzo kinachosababisha ufanikiwe.
Yes.
Ni maombi yangu na leo visima vikasababishe mafanikio.
Amina, amina. Amina.
Usiwe na kisima cha mzozo tu, ukirudi hivi hata koti halijapokelewa. Hicho sio kisima, huo ni mto. Huo ni mfereji. Sema amina.
Kabisa. Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini tukiachilia mbali hapo, ukisoma kitabu kile cha Kutoka, naendelea tu kukupa nini, nitafundisha rasmi wiki ijayo.
Ndiyo.
Naendelea tu kukupa vyanzo ili uondoke ukitafakari vitu hivi. Kitabu kile cha Kutoka, nafikiri ni kwenye sura fulani pale kama ya pili, utagundua mstari wa 15, utamuona Musa anamkimbia Farao.
Ndiyo. Yes.
Kuna hatari ya kuuawa kwa sababu Yeye kuna namna ya kusudi la Mungu kwenye maisha. Ibrahimu ni agano la kisima.
Ndiyo.
Watu wengi walioaminiwa na Mungu walikuwa wanafanyiwa connection kwenye visima.
Kabisa.
Sauli anakwenda kutafuta punda wa baba yake. Anakwenda waliompa direction mahali aliko nabii wa kumweleza punda ziliko.
Ndiyo. Yes.
Alikutana na wasichana wanatoka kisimani.
Kabisa.
Sasa inawezekana usielewe kwa sababu muda wote utahubiriwa vitu ambavyo havieleweki chini ya jua, lakini nataka nikupe mimi alama ambazo zitasababisha hata kile kisima chako kianze kusababisha matokeo.
Amina. Kitabu cha Kutoka sura yake ni ya pili, tuanzie mstari wa 11.
Ndio. Ndio. Mimi nafikiri wa 15 kwa sababu nataka tujaribu.
Amen. Basi Farao alipopata
Hapo ndo napataka mimi. Anasema basi Farao
habari
alipopata habari, taarifa,
akataka kumuua Musa.
akataka amuue Musa.
Ndiyo. Lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani,
Musa sasa akakimbia. Akakimbia mbele ya Farao. Alafu akaenda mpaka kwenye nchi taifa la jirani la Midian.
akaketi karibu na kisima.
Alafu akakaa karibu na kisima. Akatulia. Huyo ni Musa sasa, nabii wa Bwana.
Naam.
Akakaa karibu na kisima.
Yes.
Alafu
Alipokuwa amekaa karibu na kisima, basi kuhani wa Midiani,
sasa yule kuhani mchungaji, kuhani wa Midian, wa Midian ni kama askofu mkuu.
Yes. Alikuwa na binti 7.
Alikuwa na binti watoto wa kike 7.
Yes. Nao wakaja kuteka maji.
Alafu wakaja kwenye kile kisima ambapo Musa amekaa pembeni yake, wao wakaja kuteka maji.
Naam. Wakazijaza birika maji
Wakazijaza birika zao maji.
wapate kunywesha kundi la baba yao.
Ndiyo.
Wachungaji wakaja wakawafukuza.
Wachungaji wa mifugo wakaja wakawafukuza kwamba sio muda sahihi ninyi kuanza kuteka maji.
Ndiyo.
Kawaida mmeambiwa mfike saa 11 kisimani alfajiri, alafu maji muanze kuteka labda saa 7 wakati mifugo yote imeshahudumiwa.
Lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao
Musa akiwa pembeni akasimama akawasaidia. Sasa Biblia hapa imeficha.
kabisa.
Musa alianza vagi, pamoja na kwamba kula amekimbia anatafutwa na Farao.
Ndiyo.
Ile asili ya Mungu huwa haipotei ndani ya mtu.
Kabisa.
Asili ya Mungu huwa haipotei ndani ya mtu.
Kabisa.
Ni mgeni na kakimbia tukio, lakini ameona mabinti wananyanyaswa kwenye kisima.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu akasimama akawashambulia wale wachungaji wakakaa pembeni wa mifugo, akawaita wale mabinti akasema sasa choteni maji yenu.
Yes. Akalinywesha na kundi lao.
Akalinywesha na kundi lao.
Walipofika kwa Reueli baba yao,
Walipofika kwa Reueli baba yao, akawaambia, imekuwaje leo kuja mapema kiasi hiki?
akasema, imekuwaje hata mkarejea mapema leo?
Maana tumezoea mkienda alfajiri saa 10 mnarudi hapa saa 10 jioni, lakini leo imekuwaje saa 2:30 asubuhi mmesharudi?
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Imekuwaje? Wakasema, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji, na tena zaidi ya hayo akatutekea maji, akalinywesha na kundi.
Wakamwambia, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji, zaidi ya hapo akatuchotea na maji, alafu akalinywesha na kundi. Mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Amina, amina.
Mtu mwenye baraka, mtu anayetoa baraka, sio mtu mwenye baraka.
Haleluya. Ndiyo. Yes. Kabisa.
Yaani wewe ukiandaliwa, utaandaliwa uwe daraja la wengine wote kwenye ukoo wenu. Amekosa ada, utoe wewe.
Amen.
Wamekwama safari ya msibani, urahisishe wawili watatu wasafirishe wewe.
Amen.
Ninaongelea habari ya kisima.
Yes.
Wewe uwe kisima tangu leo.
Amina, amina.
Nasema uwe kisima tangu leo.
Ninapokea.
Unajua Mungu ni mtoa baraka, anakuhudumia wewe utoe baraka.
Yes. Yeah.
Sema amen.
Amen.
Lakini hawa walioko kawaida unaowabariki wewe, wao wanatembea na baraka zako.
Amen.
Wao hawabarikiwi na Mungu, wao unawabariki wewe, wanatembea na baraka zako.
Ndiyo. Yes. Kabisa.
Wewe unabarikiwa na Mungu, unapewa baraka na Mungu, na wewe unawapa wao.
Na moja kwa moja.
Na ndio maana unaona kuna urahisi wa kuinuka wakati watu wengi wanasema hautofanikiwa, wakati vinywa vingi vinasema wewe ni wa kawaida, lakini kuna neema inashuka kwako, hawajui inatoka wapi, hawajui miradi yako, hawajui biashara zako, lakini wanaona unabariki watu.
Amen. Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Yes. Kabisa. Amina.
Tuendelee hapo.
Nataka nimalize leo.
Akawaambia binti zake, yaani yule baba, yuko wapi basi?
Akawaambia binti zake, ndio yuko wapi basi?
Mbona mmemwacha mtu huyo?
Nini mtu ambaye mnaona anatoa baraka, nyinyi mnamwacha kisimani?
Mwiteni ale chakula
Mwiteni aje apate chakula.
kabisa.
Ehe.
Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Sipora.
Asante. Ndoa ilianzia hapo kisimani.
Tayari.
Ndoa ilianzia hapo kisimani.
Yes.
Kwa hiyo hawa watu wakuu sana, Isaka, Yakobo, Musa, unaona ukija Sauli kuingia kuwa mkuu wa nchi, mifumo yote inaanzia kwenye kisima.
Yes. Ndiyo. Kisima.
Sasa pengine wewe hujawahi kufanya research kwenye maandiko, unasubiri labda tai ya mtu ndio ikuvutie, shavu la mtu ndio likuvutie, vazi la mtu ndio likuvutie.
Ndiyo.
Wenzako hawakupita hapo.
Kabisa.
Ni maombi yangu na dua, Mungu akachipue kisima ndani yako.
Amen.
Mungu achipue kisima ndani yako, maisha yako yabadilike.
Amina. Amina.
Nimekupa mifano ya visima hivi kama vinne vitano. Ubarikiwe sana mzee Mushi.
Ndiyo.
Nimekupa mfano wa hivi visima, alafu ndio sasa nikulete eneo fulani nikuambie wewe utakuwaje.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ukitaka kuwa mtu mwenye mafanikio, kwanza heshimu kutoa kuliko kupata.
Ndiyo. Yeah.
Hii inawaeleza. Mnaweza mkakubali lakini mioyo ikakataa. Kwa nini?
Ndio.
Unaweza ukajikuta ni rahisi wewe kutaka kupewa, sio rahisi kutoa.
Ndiyo.
Network ya Mungu inakata.
Okay.
Mungu, angalia hata kwenye familia, mkiwa na mtu mtoaji sana kwenye familia, huwa ana nguvu kuliko watu wengi kwenye familia.
Yes. Ndiyo.
Haijalishi ni mdogo mkubwa, akiwa yeye ni mtoaji sana, anaheshimika sana kuliko hata kaka zake.
Yeah. Kabisa.
Mtu yoyote akikaa kwenye familia mtoaji, yani lazima Mungu kwenye kila familia aweke chanzo cha kisima, amweke mtu kuwa sehemu ya kisima.
Ndiyo. Yes. Kabisa.
Tunapozungumzia kisima, tunazungumzia mahali ambapo baraka zinachipukia, mahali ambapo baraka zinatolewa.
Amina. Kabisa.
Tukija kwenye huduma kama Jesus Power, mwingine amekuja ni mlemavu, mwingine amekuja ni maskini, mwingine amekuja amekataliwa, lakini taarifa inayotoka mahali hapa ni kwamba lazima aliye maskini afanikiwe, lazima aliyekataliwa akubalike, lazima aliye mlemavu aondolewe udhaifu.
Ndiyo. Kabisa. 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 Ndiyo. Amina. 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 Amina.
Sasa hapo ndio kisima. Ndio maana unaona huwezi fanya fujo na kisima ukawa salama, huwezi, kwa sababu vita vyote vinapiganiwa juu nje.
Kabisa. Yeah. Yes.
Wataangushiana ndoo, watamwagiana maji, watakabana, lakini hakuna anayekuwa na hasira akasema naenda ndani kwenye kisima.
Ndiyo. Hapana.
Ukiwa kisima vita vinaishia juu.
Yes.
Hamjanielewa, hamjanielewa. Jaribu wewe kuwa kisima alafu watu wachukie, wagombane, wapasuliane vyombo pale juu, alafu uone kama watakufuata hapo ndani. Ndio maana leo ukiwa kisima, pressure, kansa, sukari, sijui kitu gani, lazima vipite nje ya kisima.
Ndiyo. Sawa. Sana.
Umaskini, madeni, kausha damu, lazima vipite nje ya kisima.
Ndiyo. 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 Mbali sana.
Ninatabiri tangu leo maisha yako yabadilike, kazi zako zibadilike, uchumi wako ubadilike, uwe kisima.
Yes. Amina. Amina. Naam. Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Hii utaweza kuielewa vizuri kwa sababu hiki ninachokwambia ni maandalizi yako wewe.
Yes. Ndiyo. Amina.
Asilimia kubwa naamini mimi, kuna mtu anaweza akawa na maisha ya kawaida sana,
Ndiyo.
mkapatana na mtu, ukampenda mtu, mkakubaliana, lakini ukasikia ndani pana uzito wa kuishi pamoja. Siongelei hao wa kufunga zile ndoa za mkataba za masaa 7, mnasaidizana usingizi wa masaa 8, mkiamka kila mtu kwao.
Hapana.
Siongelei hizo.
Hapana.
Wengine wanasaidiana masaa ya nusu saa.
Kabisa.
Niliingia Dar es Salaam mwaka 90 nafikiri na kitu, lakini nikarudi mwaka ilikuwa ni mwaka kama 2002.
Ndiyo.
Nilikuwa kipindi hicho nafanya sports.
Ndiyo.
Nikafikia kiloji fulani Mwananyamala pale. Usiku hamna watu kwenye ile loji.
Hakuna.
Ilikuwa ya bei za kawaida na mimi nimeimudu kwa sababu nimetoka mkoani. Nilikuwa nafikia pale Mwananyamala.
Yes.
Mtaa mmoja unaitwa Komakoma, sema amina.
Na.
Sasa nilikuwa nikifika sehemu zangu za matembezi, nilikuwa naenda sehemu moja wanaita Home Alone Camp pale Mango Garden, maeneo yale, kwa sababu nilikuwa napenda penda sehemu za kuattend mazoezi na nini, lakini nikitoka narudi kwenye kile kiloji kiko ndani ndani, na hapo mbele kulikuwa kuna studio moja inaitwa Sofia Record.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nakaa pale nyuma, sema amina.
Yes.
Alafu kwa upande fulani kulikuwa kuna jengo la CCM, hapo watu wanafanyia mazoezi ya sarakasi na nini.
Amen.
Mwaka 2001 mimi nikifanya shunting na kuja hapa. Sasa asubuhi kulikuwa kukikucha pale, ndio panakuwa busy, zinaingia gari zina tinted, unaona inashuka mijimama kwenye hijabu, mababa na vitambi vyao wastaafu, unaona wanaingia, inakuwa busy mpaka saa 12 jioni.
Ndio. Ehe. Ndio. Kabisa.
Alafu usiku wa kulala ni wawili tu, mchana vyumba vyote vimejaa.
Yes. Ehe. Kimya.
Nikawa naitafakari Dar es Salaam.
Kimya.
Nikawa naitafakari. Sasa zile ni ndoa zingine za nusu saa, zingine za masaa mawili, zingine za masaa matatu, zingine za manne, zinakomea hapo.
Yes. Ndio. Ehe. Ndio. Kusaidiana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hiyo mimi nimeiona Dar es Salaam kwa wakati ule.
Sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninachotaka kusema, Mungu akikupa kisima, utaanza kuzifiri baraka kwenye hicho kisima.
Ndio. Kabisa.
Mungu akikupa kisima, utaanza kuona dira ya maisha kupitia hicho kisima.
Ndio. Amina, amina.
Mungu akikupa kisima, utaanza kuona yaliyokuwa magumu yanakuwa mepesi.
Ndio. Kabisa.
Nataka nikuombee leo, Bwana akupe kisima, na wewe uliyechelewa, Mungu akupe kisima.
Leo. Amina. Ndio.
Kuna mipango mtapanga itapangika, kwa sababu ni kisima.
Amina. Yote. Amina.
Ukiona mtu anasema huyu niliyempata tangu tumechukuana au tangu tumeoana au tangu tumefanya hiki, naona mambo yanazidi kuwa magumu, alichokipata sio kisima.
Ehe.
Kisima kinabadilisha maisha yako.
Kabisa.
Kisima kinabadilisha tabia zako.
Kabisa.
Kisima kinabadilisha mifumo yako, kwa sababu ndani ya kisima Mungu anaishi.
Kabisa. Yes.
Mungu anaishi. Sema amen.
Amen.
Ndio maana hata walipogombana wakafukia vile visima, Ibrahimu akasema sio kesi.
Ndio. Aha. Hakujali.
Maandiko yanasema akachimba kisima cha tatu, hicho hawakugombana,
Cha tatu. Yes.
akalifanya agano. Hicho mpaka Yesu amekikuta, kwa sababu ni agano.
Amen. Kabisa. Na.
Mungu akutengenezea agano.
Amina.
Uchumi utakaoanza kuinuka kwenye maisha yako hautakatika mpaka kitukuu chako cha tano.
Ndio. Amina, amina.
Sema haleluya.
Amen.
Sema tena haleluya. Ni maombi yangu na dua, kama Roho alivyoshuka kwenye madhabahu hii, ndivyo akashuke kwenye mifuko yako, ndivyo ashuke kwenye afya yako, ndivyo ashuke kwenye uchumi wako.
Amina, amina. Ndio. Ndio.
Kama unamkumbuka Roho wa Bwana aliyetembelea madhabahu hii, ndio akatembelea kwenye kisima chako, atembelee kwenye kazi za mikono yako.
Amen. I receive.
Kama utakumbuka ulivyokuwa umekamatika, ndivyo ukakamatika kwenye eneo la fedha, ndivyo ukawe kisima cha kugawa fedha.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana alikuwa ananishuhudia watu fulani ambao wamepona ugonjwa. Utaona Jumapili hapa, shuhuda za hapa Jumapili. Bwana aliniambia nenda kaseme nao kwa lugha mpya.
Na.
Nenda sema nao kwa lugha mpya.
Kabisa.
Mimi nitashuka, nitamfuata kila mmoja kwa jina lake. Na nikitazama saa hii simuoni maskini tena hapa, simuoni mlemavu hapa, simuoni aliyekataliwa hapa.
Amina.
Ninaona uchumi mpya unaenda kupanda Tanzania.
Amen.
Ninaona kazi mpya zinaenda kuinuka Tanzania.
Amina kubwa.
Ninasema watakaokuwa Mbezi watamuona Bwana, watakaokuwa Goba watamuona Bwana, watakaokuwa Posta watamuona Bwana, watakaokuwa Kariakoo watamuona Bwana, watakaokuwa Tabata watamuona Bwana, watakaokuwa Ilala watamuona Bwana, watakaokuwa Kigamboni watamuona Bwana, watakaokuwa Kimabunju watamuona Bwana, watakaokuwa Madale kote watamuona Bwana.
Amen. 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 Amen.
Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Pokea baraka za kisima.
Napokea.
Kimara yote ikatikisike kupitia wewe.
Pokea.
Nasema ikatikisike kupitia wewe.
Amen.
Kazi yako utakayoianzisha baada ya mbubujiko wa leo ikakusanye maelfu ya watu.
Amina. Amina.
Nasema biashara yako ikawe na mbubujiko wa fedha katika jina la Yesu.
Amen. Pokea.
Bwana aisimamie mifupa yako. Bwana asimamie kazi ya mikono yako.
I receive.
Bwana asimamie afya yako.
I receive.
Ninatangaza kama mmoja wa manabii katika bara hili ya kwamba neema itasimama na wewe tangu sasa.
Amina.
Hata kama familia imekukataa, hata kama ndugu wanasema ufai, hata kama wanasema hutafanikiwa, Ninaachilia kisima kitakachochotwa maji, iwe masika iwe kiangazi, iwe masika iwe kiangazi, maji hayataisha kwenye hicho kisima.
I receive my Amina.
Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Ulipambana peke yako, Mungu akuletee timu ya mtu mtakayefanana, akuletee mtu mtakayefanana.
Amina.
Mkipanga mipango inapangika. Nasema Mungu akupe mtu aliye sahihi katika maisha yako sasa. Nasema Bwana akuletee rafiki wa kweli. Kuna mambo yakatokee katika jina la Yesu. Uwe kisima. Nitafundisha vizuri next week. Nitafundisha vizuri wiki ijayo kama nitakuwa nipo kwa utulivu nitafundisha. Kuna vitu nataka nikuelekeze. Unapotoka hapa mambo yako yaanze kubadilika. Ukipiga goti lako ukamwambia Bwana Yesu, nifanye kuwa kisima. Nifanye kuwa kisima.
Yes.
Ukimwambia nifanye kuwa kisima, watu wateke maji, uchumi waukute hapa, biashara waikute hapa, ajira waikute hapa, kazi waikute hapa, maisha wayakute hapa.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Nakwambia uzima wa afya waukute hapa. Wanaokuja dhaifu wapokee uponyaji kupitia hapa. Mimi leo ni kisima, nitasimama kama kisima kitakachogawa maisha ya wengine. Magoti ninayoyapiga leo, utamwambia Bwana hata kama ni usiku wa manane kwamba goti hili lisiwe la mazoea, wala isionekane ni ya kawaida, wala isionekane ni maisha ya kawaida. Ninabadilisha mfumo wa maisha yangu, niwe kisima kitakachotoa majibu katika jina la Yesu Kristo. Nataka kila mmoja atasema na Bwana kwa muda wake, amwambie Mungu, nimekuwa kisima na maisha yangu sasa yanabadilika, kazi za mikono yangu zinabadilika. Sema haleluya,
Bwana kipo cha kisima.
sema amen, sema tena amen.
Amen.
Uwe kisima, uwe kisima.
Amen. Amen.
Na ukiwa kisima, ukifanikiwa, ugomvi wa watu, vita na watu havitasimama.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Mungu anakitetea kisima.
Yeah.
Mungu anakitetea kisima.
Kisima.
Biblia iko wazi, inatuambia vile ambavyo Ibrahimu alikutana na mfalme. Mfalme akasema, kwa nini unachimba visima? Lakini maandiko yanasema Ibrahimu akamwambia mfalme, akamwambia, mimi sitaki kujitetea kwako.
Kabisa.
Sitaki kujitetea kwako.
Yeah.
Akamwambia, nakupa hawa kondoo 7 wakae kwako.
Ndio. Yes.
Akamuuliza, ni hongo au vipi? Akamwambia hapana.
Hapana.
Akamuuliza, kulikoni unanipa kondoo 7 mimi chifu?
Ndio.
Akamwambia, ninachokitaka Mungu atakapokuja akute agano langu na ardhi yako, akute agano langu na visima hivi.
Uh-huh. Amen. Yes.
Ndiyo maana wakati huo havikufukiwa tena.
Amen.
Nakupa kondoo 7.
Ndio.
Wakati mwingine mtu anaweka kiwango cha kukukwamisha kwenye eneo fulani. Nataka uzungumze na Mungu. Umeanzisha biashara, anakuja anasema hapa hapafai, dunia imeharibika leo. Hata unataka kujenga kwenye mji wako, unaanzisha kwenye bikoni zako hizo hizo, unataka uweke chumba na sebule. Anakuja jirani anasema, kwa nini unataka kujenga? Utatukinga upande huu, maji yako yatatumwagikia. Yaani kuna shida. Nataka nikwambie, ikitokea namna hiyo, umuite Mungu wa Ibrahimu akaseme, nakupa kondoo 7. Kondoo 7 sio baraka. Kondoo 7 ni mapigo ya kunyamaza, usizuie kinachotaka kusimama.
Amina.
Utasoma vizuri baadaye. Mimi leo sikusomei maandiko, sikusomei. Mfalme akaogopa, akasema hii ya leo imekuja vibaya. Unanipa mimi kondoo, mimi ndo nitakiwa nikupe wewe kuhani.
Kondoo.
Akamwambia hapana, zikae kwako, chukua. Kuna watu wakati mwingine wanainua midomo, unamzimisha kwa 5,000 10,000, alafu yeye anapokea akijua anaenda kunywa soda, kumbe anakunywa utulivu asikusumbue tena.
Yes. Yes. Kabisa.
Anakunywa utulivu. Msiwe mabairi.
Yeah.
Kuna njia nyingi ambazo ni silaha ya kumdondosha anayekusumbua.
Kabisa.
Ikawe kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amina, amina.
Kondoo 7.
Saba.
Kuna mambo magumu 7, sema amen, katika ulimwengu huu.
Amen. Yes.
Niliyoyaelewa mimi ni 6.
Ndio.
La kwanza,
Yeah.
ukiwa na miaka 35, 40, unataka kuoa binti, sema amina.
Ndio. Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Kila unayemkuta anakuambia nina mtu.
Na mtu.
Sema amen.
Amen.
Hakuna jambo jepesi katika mambo magumu niliyo ya experience.
Ndio.
Unakwenda kupatana na dada wa miaka 38 40, ana mtoto alishapeleka nyumbani, analelewa na bibi yake, hamna utakayempata.
Tayari. Ya. Hakuna.
Jambo jingine ni gumu sana, unaenda kuingia kwenye ndoa alafu hukuti bikira.
Lingine. Ndio. Hatari.
Miongoni mwa mambo magumu ambayo si mepesi chini ya jua, ukimpata na miaka 35 hajapata mtoto mmoja wawili kaficha nyumbani, hiyo ni neema kubwa.
Magumu duniani. Kubwa sana.
Jambo jingine gumu kuliko kawaida, kwenda unampata kijana ndani yako kwamba tunaanza maisha, mnaingia kufunga ndoa, unakuta hajawahi kufanya mazoezi sehemu nyingine.
Duniani. Ndio. Bado.
Yako mambo mengi nitakueleza siku fulani, mambo magumu chini ya jua.
Sana. Magumu.
Hapa nimekueleza matatu, yako mengine manne nitakueleza kwa sababu ni mbea sana.
Wewe
Inua mikono, sema: Bwana Yesu, nimepokea neno lako, niwe kisima cha maji, niwe kisima cha baraka.
Bwana Yesu, nimepokea neno lako. Niwe kisima cha maji, niwe kisima cha baraka, niwe kisima, kila vita haitasimama kwenye maisha yako.
Nikiwa kisima, kila vita haitasimama kwenye maisha yangu. Niwe kisima, nigange mioyo ya watu wengine.
Ile kisima gange mioyo ya watu wengine, niwe kisima nibariki maisha ya watu wengine.
Niwe kisima, nibariki maisha ya watu wengine. Ukiwa umeinua mikono yako, mtu mmoja, Roho wa Mungu ananiambia umekuwa unawashwa sana sehemu fulani, pengine ukaona aibu, lakini mara nyingi umekuwa ukikuna, hasa kwenye joto la jioni, unajikuna sana sehemu fulani ambazo si salama sana, na mpaka unaanza kutia majeraha eneo lile. Muwasho wako hata ukivua ile nguo ya ndani, sasa kuna majeraha kwa sababu ya ule muwasho. Bwana ananiambia hilo ni pepo tu la jini mahaba, wala sio kesi kubwa. Amen. Sio kesi kubwa. Ukiwa umeinua tu mikono, nimepewa taarifa zako wewe mtu mmoja. Na hii ni kwa sababu Mungu anataka afanye kitu muda huu. Na ibada hii najua watu wengi wamepokea uponyaji na wengine wataleta ushuhuda, lakini wewe hii kesi ni kama bado imekuwepo. Sikujua Bwana alikutembeleaje mpaka sasa bado shida hiyo ipo. Muwasho mkubwa sana miongoni mwa paja zako. Hii shida ukiwa umeinua mikono, wacha nimsihi Mungu afanye kitu hapa sahihi. Na naamini kwamba hautakaa pia kwenye kuumiza mikono yako. Umekuwa unatamani kutumia mikono makucha, lakini bado unaona kama nguvu inapelea, unatamani utumie kitu kupitisha hizo sehemu, na hizo sehemu ni laini, hazihitaji usumbufu wa aina ile. Mungu akurehemu na akusaidie sasa. Lakini kuna mtu huko hapa ninaona kwamba mabishano kwenye ndoto yamekuwa mengi. Sio zamani ulikuwa uoti kabisa ndoto hizo za mvutano. Sasa mara unavutana na watu, unakimbizwa, unaona kama isiongelei ndoto ya kula, yani vita tu fulani na havijatokea. Wewe unaota tu hizo ndoto zinakupa usumbufu, lakini naviona hivyo vita. Naviona hivyo vita na havitakuja kwa mfumo ule unaoota. Vita ambavyo naviona, ushindani ule utakuwa ni ushindani tu kwenye majukumu yako. Nataka ukiwa umeinua mikono, wewe mwenyewe umwambie Mungu kwamba tatizo hili nalivua na kuliacha kwenye madhabahu hii. Hapo hapo kwenye kiti chako tu useme navua naacha kwenye hii madhabahu. Na neema ya Mungu, neema ya Yesu Kristo iliyo juu yetu italipokea tatizo kwenye nyayo za miguu yako na halitaondoka hapa. Halitaondoka hapa. Yaani utaliacha hapo, litadondoka kama mtu anayedondosha kitu kichafu. Itadondoka hapa kama mtu anayedondosha kitu kichafu. Na huyu mtu ambaye kwenye kusanyiko la nywele zako hapo nyuma umekuwa kuna kicheza mara kwa mara, kama ngozi ya kichwa inacheza namna hii. Ni kicheza kinapita kwenye kichwa chako. Naomba usiondoke wala hutoniona mimi, kwa sababu hiyo inabaki hapa. Utaomba pale deliverance team ukajitambulishe kwamba ni mimi mwenye kile kicheza kinachotikisa, kinachochezesha pale kichwa chako. Yaani huo kama sio sehemu nyingine, ni kwenye kichwa unasikia kicheza fulani. Hiyo ni kesi ya ukoo, ina taarifa zake kutaka kupoteza ufahamu wako. Naomba tu utawaona wale vijana pale.
Na baada ya kusema haya, nasikia ndani yangu nikubariki wewe uliyekwenda kuwa kisima sasa.
Yes.
Na kubariki wewe unayekwenda kuwa kisima.
Amina.
Narudia kubariki tena unayekwenda kuwa kisima.
Amina.
Na kurudia kubariki tena mara ya nne unayekwenda kuwa kisima.
Amen.
Nabariki tena wewe unayekwenda kuwa kisima.
Amina.
Mara ya tano, ya sita nabariki tena uwe kisima.
Amen.
Nabariki na mara ya saba, naomba umshangilie Bwana kwa makofi.
Amen. Amen.